Ninayo furaha mbwito mbwito, maana kijana alikuwa kule Kiambu College na nikaona sasa msichana wote wawili sitaweza, na Mungu ametenda jambo la ajabu. Hapa tukiwa na hawa wote hapa, wasiingilie constituency yako. Ninaomba viongozi wetu wa Luhya, akiwemo Papa wa Roma owefwe niye sakalikario Titimasi pia ni wetu. Naona wale wa nje wakisikia Titimasi ananikonga mkuki wanafurahi kweli, watasema ona wenyewe kwa wenyewe tena wanakongana. Sasa pia mimi naombea viongozi wetu wote wa eneo la magharibi baraka na ushindi utokao juu mbinguni, maana Mungu ni mkombozi na aendelee kuwakomboa na aendelee kuwapa ulinzi mtokapo muingiapo, Mungu awape ulinzi wa ajabu, maana ni furaha yake Baba Mungu. Na area hii ninawaomba pia watu wangu, mimi nilisaliwa tu hapa, si kununua hapa. Ninawaomba kwa roho tu ya unyenyekevu, msinipike vita. Mimi ni wenu, na nyinyi wenye area hii mlijua tu mimi vile nilianza kufanya kazi. Maana huwa niliona wakubwa wengine wakija hapa wananiambia, hey, na watu waka hawa wanaongea mambo mabaya, ujichunge. Nikasema leo ona nimewapata. Msiongee, huwa wananiambia. Hata mwingine siku moja akaambia maaskari ati kwa nini alichora kwa hiyo nyumba kichwa ya ng'ombe kwa pati la kanisa? Mpaka mmoja akamwambia wachana na hiyo. Sisi hakuna kitu kibaya kwa Yesu. Sasa msiwe na mambo kama hayo. Tuombeane. Na pia natakia watoto wenu wasome na wawe watu wakubwa. Maana ukikosa kusoma utasomaje Biblia? Ni vigumu. Haya, Mata Mcherusa amesema hospitalini. Hata mimi mwenyewe nahubiri Injili, maana mwili huu ni wa dunia. Huu mwili unapokuwa na madhaifu huwa natumanisha enda nileteko elo ni mese. Maana ni mwili wa dunia. Na watu wangu hapa wakiwa na shida wanawaambia enda hospitali. Tunaomba na pia hospitali, madaktari ni kazi ya Mungu. Ujumbe ambao niko nao kwa makanisa ambayo yanaenenda kinyume na sheria ya Mungu, wawachane na hali ya ule mwenendo wa Sodoma na Gomora, na wakaenende sawa na mapenzi ya Mungu ili ushindi upatikane. Maana nyumba ya Mungu ni nyumba ya sala, si nyumba ya biashara, si nyumba ya wanyang'anyi. Maana wale wanaoenenda kinyume ni nyumba, wamefanya nyumba ya Mungu kuwa pango la biashara na unyang'anyi. Sasa naomba ya kwamba waendelee kusaa yale matunda mazuri yapatanayo na toba, wapate ondoleo la dhambi ili wawe wanyofu machoni pa Mungu.